Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, umeona mkutano wa leo huu ni wa jiji, sio wa kanda. Huu ni wa jiji. Sisi huu ni mkutano wa jiji, nusu wa mkutano wa kanda. Sisi hatujaleta watu mkoani, tumetoa watu kwenye kata na wamekuja wenyewe. Kwa hiyo tunaamini wale wenzetu wanaotaka kufanya mazoezi hapa, nafikiri wameona uwanja huu una miba, wakimbia haraka. Huu uwanja hufai kufanyia mazoezi, ni uwanja wenye miba, umekaa na miba mikali. Wakiendelea kuja wataishia kupata miba migumu, na washauri wasipoteze rasilimali zao, wakapeleke rasilimali zao sehemu nyingine. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sisi CCM tunaamini Mbeya mjini iko salama na tunaamini mkoa wa Mbeya uko salama, majimbo yetu yako salama, kata zetu ziko salama. Wanaoniona ni kijana na ninachoongea ninamaanisha. Wanaotaka kunipima nguvu tukutane site. Tunaye mbunge ambaye anajiongeza sana, tumpongeze sana Daktari Tulia Ackson. Tulia Ackson anafanya kazi za utumishi. Kuna kazi zinafanyika, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi nakufahamu vizuri, kazi zinazofanyika za ubunge na kuna kazi zinafanyika za utumishi. Dr. Tulia amefanya kazi mbili, aliyochaguliwa kuwa mbunge akaongeza na kazi ya utumishi. Anafanya kazi ya kuwahudumia watu kwa utumishi, kwa ubora. Sisi tunamuombea kila siku afya njema, lakini tunamuombea kwamba wana Mbeya wasipoteze elimu hii, na sisi Chama cha Mapinduzi tunamhakikishia ulinzi, usalama na muda wote asipate shida. Sisi viongozi wa chama tumesema yeye akanyage, maendeleo yatakuja na atashinda tu, wala asipate mawazo. Nimeyasema hayo mchana kweupe na ni asubuhi saizi, asiwapo mtu akanikoti vibaya. Mimi ndio M-NEC wa mkoa wa Mbeya na nimetokana na mkoa wa Mbeya. Nayasema haya na mimi sijawahi kuwa na siasa za kinafiki. Dr. Tulia anatosha vizuri na haruhusiwi kukabwa kabwa. Mshangilieni tena. Ninaamini mapepo yote ambayo yanasogea yatakuwa yamekimbia kwa haraka sana. Pongezi ya kwanza au shukurani kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru kwa sababu moja, katika sekta mbalimbali zinazoendelea hapa mkoani kwetu, ukianza na sekta ya afya, ametupa miradi mikubwa, na sasa hospitali ya kisasa ya mama na mtoto Meta ipo pale na wazazi wetu wanaenda pale kama wanaenda hotelini. Tumpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini la pili, Dr. Samia kwenye miundombinu, pamoja na jitihada ambazo mnaziona, lakini ameweka fedha nyingi sana. Kazi zinazoendelea kwa site ni nyingi, inawezekana zinakimbia kwa spidi, muda si mrefu matokeo yake yataonekana. Kwa hiyo Dr. Samia mkoa wa Mbeya ameupendelea kiupekee, na tunaamini nguvu hizi kubwa ambazo anaziwekeza katika mkoa wa Mbeya, Chama cha Mapinduzi na wananchi wa mkoa wa Mbeya hawatasita kumchagua 2025 kwa kishindo kirefu. Tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, uboreshaji wa miundombinu hiyo ni pamoja na kwenye sekta ya elimu, lakini vile vile kwenye sekta ya kilimo tumeona sekta ya maji mambo yanavyoendelea. Sisi wana Mbeya tunaamini Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Mbeya atapata kura za kutosha kwa sababu ya matendo yake makubwa. Na mimi si mtabiri, lakini naamini katika karne hii rais ambaye atakuja kupewa zawadi ya pekee duniani ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama huyu ni mvumilivu sana, mama huyu ni mchapakazi sana, mama huyu amekuza Sana mahusiano ya jamii. Sasa wananchi hao wote tunaamini Daktari Samia Suluhu Hassan akifika 2025, Mwenyezi Mungu ampe afya, na tunaamini kwa maombi ya wachungaji na mashehe, Daktari Samia Suluhu Hassan atakapokuwa amefika 2025 atakuwa na afya nzuri na nguvu tele, na atakapofika mkoa wa Mbeya kazi yetu ni moja, ni kumpatia kura za kutosha.